Na siku ya leo viongozi wakuu pamoja na wanachama kadhaa tutakuwa na mambo kadhaa ya kuzungumza na Watanzania wanaotusikiliza kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Na mazungumzo yetu kimsingi ni kufuatia tukio lililotokea jana tarehe 24, tukio ambalo limetusikitisha sana na kutufedhehesha, tukio ambalo limepunguza kiwango cha ustahimilivu wetu kwa jinsi ambavyo polisi, jeshi la polisi walifanya uharamia wa kutisha. Watanzania wana haki ya kusikiliza na kufuatilia kile kinachoendelea, na haiwezekani, na sisi tumekataa kwamba kesi ya Mheshimiwa Lissu haiwezi kufanyika gizani, na hatutakubali kitendo cha namna hiyo. Kwa hivyo tumefedheheshwa na jambo hili limetukwaza sana kwa jinsi ambavyo jeshi la polisi liliwaparamia raia, liliwajeruhi, liliwatocha, brutal torture, kwa namna ambayo imetia aibu, imetia doa sana kwetu sisi kama Watanzania ndani ya nchi na hata kwenye jumuiya za kimataifa nje ya nchi. Mahakamani yalikuwepo mashirika mbalimbali ya kimataifa, zilikuwepo balozi mbalimbali ambazo zilikuwa zinawakilisha nchi zao, na ule ushenzi wote uliofanyika ulionekana, ambao umetia aibu na umetia doa kwa namna ambavyo jeshi la polisi liliingilia utaratibu wa mahakama na kuwazuia watu kwenda kufuatilia mwenendo wa kesi kwa kuchukua hatua ambazo zimetufedhesha sana. Sasa tukio la jana mpaka kufika usiku, kama jinsi ambavyo tulilitolea taarifa jana, tulitolea taarifa mbalimbali ya mwenendo mzima ulivyokuwa. Mpaka kufika jana usiku tulipata orodha ya majeruhi takribani 21 ambao walikamatwa na jeshi la polisi na wakapigwa, wakaumizwa, wakapakiwa kwenye magari ya polisi, na wengi wao wakapelekwa kwenye hilo pori la Mabwepande kule Ununio, wengine wakapelekwa Coco Beach, wakapigwa kwa vipigo vibaya sana, vibaya sana. Na walipotupwa kule pasipo msaada wowote, tunawashukuru raia wema ambao walijitokeza kuwasaidia na kuwaokoa, na wakawaleta na chama tukawapokea na tukawapeleka hospitali. Kwa hivyo jumla ya majeruhi ambao mpaka jana usiku tuliwapeleka hospitali na wakapata matibabu walikuwa ni majeruhi 21. Majeruhi 21, na nitawataja majina yao na hali zao. Hawa watu walipigwa na kutupwa maeneo ya Mabwepande huko porini, msituni. Msitu ule tunaofahamu ni msitu una nyoka, sio msitu salama. Ndio msitu ambao baadhi ya watu mbalimbali tunaowafahamu waliuawa na wakatupwa katika msitu huo, akiwemo aliyekuwa mjumbe wa secretariat yetu marehemu Ali Kibao. Aliuawa na akatupwa kwenye msitu maeneo yale yale. Na watu hawa waliokamatwa walitekwa na jeshi la polisi, wakaingizwa kwenye magari, wakatupwa maeneo yale yale. Na mambo haya yamefanywa na jeshi la polisi. Kwa hivyo niwataje hawa majeruhi ambao walikamatwa, wengine walizuiwa kwenye magari kabla hawajafika mahakamani, wengine wakiwa mahakamani walikamatwa wakapigwa na kutandikwa. Makamu mwenyekiti wa chama chetu Zanzibar, Mheshimiwa Saidi Mzee, yeye alikamatwa kwenye gari, wakashushwa, akapigwa. Na hawa polisi utaona nitakapokuwa ninawataja majeruhi wote, walikuwa wanapiga marungu kwenye migongo, Walikuwa unageuzwa hivi, alafu kwenye katikati ya uti wa mgongo marungu yanapigwa kwenye hapa katikati ya uti wa mgongo. Kwa mtu alikuwa anapigwa mpaka unajikuta mtu anainama namna hii. Ilikuwa ni kitendo cha unyama uliopitiliza. Kwa hiyo Mheshimiwa Saidi Mzee alipigwa mwili mzima na kupigwa marungu ya mgongoni. Mheshimiwa Ali Juma, huyu ni naibu katibu mkuu wa chama chetu, atafika hivi punde, naye alipigwa marungu kwenye uti wa mgongo, amevunjwa mguu, ana POP kwenye mguu wake ni mguu wa kulia, ana POP kwenye mguu wa kulia, amevunjwa mguu kabisa na amevunjwa mkono, amefungwa POP katika mkono wake wa kushoto, na alitandikwa marungu kwenye uti wa mgongo. Kwa hiyo alikuwa hawezi kunyanyuka hivi, amejikunja hivi kwa sababu yale marungu yaliyopigwa kwenye uti wa mgongo. Mkurugenzi wetu wa fedha CPA Tito Kitalika, naye huyu yuko katika hali mbaya sana. Ni mmoja kati ya watu waliojeruhiwa na leo ameshindwa kuja hapa, ameshindwa kuja, yupo katika hali mbaya sana, mbaya sana, na tunafikiria tumpeleke kwenye hospitali nyingine. Yeye amevunjwa mguu. Naposema kuvunjwa namaanisha kuvunjika hivi, kuvunjika hivi, sio kupapaswa papaswa. Naposema kuvunjwa maana yake kitu kimevunjika hivi kacha. Amevunjwa mguu, amevunjwa mkono, amepigwa mbavu, na wote askari wote hawa walikuwa wanapiga marungu kwenye uti wa mgongo, wanatandika katikati ya uti wa mgongo pap. Huyu yupo katika hali mbaya sana, hajaweza kunyanyuka mpaka sasa hivi. Huyu ni mkurugenzi wetu wa fedha. Ndugu Lucas Ngoto, huyu ni mwenyekiti wetu wa kanda ya Serengeti. Amevunjwa mguu, yuko hapa, tutamuona baadaye, nitamuita kuja, atakuja kuzungumza. Yeye amevunjwa mguu na alitandikwa mwili mzima. Ndugu Ngoto ni mtu mkakamavu sana, anatokea kanda ya Serengeti, lakini kama wote mlivyomuona jana alikuwa amelegea tepe tepe, ametandikwa marungu kwenye uti wa mgongo, yuko flat pale. Haya. John Pambalu, huyu ni mkurugenzi wetu hapa wa mafunzo na organization, naye yupo katika hali mbaya sana, ameshindwa kuja hapa leo. Amevunjwa mguu na yeye amepigwa marungu kwenye uti wa mgongo. Alipigwa kwenye uti wa mgongo na huku kwenye mbavu. Alikuwa anapigwa marungu kwenye mbavu, huku kwenye mbavu na kwenye uti wa mgongo, naye amevunjwa mguu. Yupo kwenye hali mbaya sana, mbaya sana. Tunafikiria tunapanga kumpeleka kwenye hospitali nyingine ya juu kwa ajili ya uchunguzi. Yeye ameshindwa na yeye kuamka, hali yake imekuwa ni mbaya sana. Peter Alex, yeye amepigwa, amevimba miguu, alipigwa, alikuwa anatandikwa miguu. Kwa hiyo amevimba miguu na walimgeuza, kwa wakawa wanapiga kwenye nyayo. Alishikwa namna akageuzwa, walimnyanyua kichwa chini miguu juu, alafu kwenye nyayo wakawa wanapiga kwenye nyayo namna hii. Mnaweza kuona haya masimulizi, utafikiri tunazungumza habari zimetokea Gaza. Haya mambo yametokea hapa Dar es Salaam jana tarehe 24. Jana tarehe 24. Kwa hiyo amevimba miguu na kwenye unyayo amechanika, amevimba. Ndugu mwingine majeruhi ni Emmanuel Severini, na yeye amepigwa mgongoni, alikuwa amepigwa marungu mgongoni. Majeruhi mwingine Robert Nelson Mazingo, naye amepigwa marungu mgongoni. Ni kama ilikuwa vipigo ni kama vilikuwa vimepangwa, vimefanana. Upigaji ulikuwa unafanana. Unatandikwa kwenye mgongo, ukishapigwa hilo rungu kwenye mgongo huwezi kukaa hivi tena, unakuwa umekunja namna hii. Huwezi kunyanyuka namna hii. Majeruhi mwingine ni ndugu Bwire Nyangero Bwire, naye amepigwa marungu mgongoni na kwenye mbavu. Mwingine ni Elizabeth Mambosho. Huyu alipigwa, alivuliwa nguo, alipigwa mwili mzima, alichaniwa na huyu alidhalilishwa na kufedheheshwa kabisa, mwili mzima alitandikwa, kama ambavyo mngeweza kufuatilia katika vyombo vya habari jana hizo picha, jinsi ambavyo alidhalilishwa. Mwingine ni ndugu Kanifro Musa, naye amevunjwa mguu, amevunjwa mguu wa kushoto na amewekewa POP. Mwingine ndugu Emmanuel Modesti Munihawa Amepigwa miguuni na mgongoni, na yeye aligeuzwa alafu akawa anapigwa mguuni kwenye unyayo, wanapiga marungu na kwenye unyayo, kwa hiyo amechanika kwenye unyayo wake, amepigwa marungu na amevimba miguu. Mwingine ni ndugu Nasra Saidi, huyu ni mpiga picha, mwandishi wa habari, huyu ni mpiga picha naye amevunjwa. Mwingine majeruhi mwingine ni ndugu Ramadhani Kilongo, amepigwa mwilini na naye alipigwa mgongoni, marungu, alipigwa marungu mgongoni. Majeruhi mwingine ni ndugu Pendo Jonas Kileo, yeye amechanika mguu na kupigwa mwili mzima. Huyu naye ana hali mbaya, hali yake ni mbaya sana, alipigwa miguuni na alichanika kabisa miguuni na hali yake ni mbaya sana. Hali yake ni mbaya sana. Yupo hapa atazungumza. Mwingine ni majeruhi mwingine ndugu Twaha Mwaipaya. Huyu amepigwa mwili mzima. Actually huyu alichakazwa, alikuwa kama katika kufanya resistance, alichakazwa, alipigwa mwili mzima kila mahali, usoni, kwenye mbavu, miguuni. Naye ni moja ya majeruhi ambaye amepigwa sana. Mwingine kimaalum kabisa ni mzee wa miaka 70, mzee Rafael Makalla, mzee wa miaka 70. Bila huruma, bila aibu, polisi huyu alipigwa makofi. Mzee anasema alipigwa makofi, ameteguka mguu na amepigwa mwili. Lakini anasema kilichoniuma zaidi, anasema polisi walinitukana. Amepigwa makofi, ni mzee wa miaka 70, anaitwa Rafael Makalla. Amepigwa makofi, ameteguka miguu na kupigwa mwili. Anasema kilichoniuma zaidi, kuna polisi kavulana kadogo amenitukana. Huyu mzee anasema hilo limemuuma zaidi. Makofi hayo sawa, lakini kutukanwa, insult. Rafael Makalla. Mwingine ni ndugu Shabani Kirita. Huyu tulimpokea, aliletwa, aliokotwa kutoka Coco Beach usiku tukiwa hapa, akawa ameletwa, ameokolewa na Wasamaria wema saa 4 usiku tukiwa hapa, akaletwa kutoka Coco Beach. Yeye amevunjwa mguu na alipigwa mwili mzima akiwa katika hali mbaya sana. Na mwingine ndugu Eric Zakaria Bulega, yeye amepigwa makofi na ana maumivu mwili mzima. Ana maumivu mwili mzima. Sasa hiyo ndio orodha ambayo mpaka kufika jana usiku tuliipata, kwa maana ya walifika na tukawapeleka hospitali, wamepata matibabu yao, wamepata dawa. Wengine watahamishwa kupelekwa hospitali zingine kwa ajili ya matibabu zaidi na uchunguzi zaidi, ili kuona wanapata matibabu ambayo kwa kweli yataweza kunusuru baadhi ya watu wasije wakajikuta wanaingia kwenye ulemavu ambao umetokana na kitendo kilichofanyika jana. Pamoja na orodha hii ya watu ambao walikuja na wamepata matibabu, tuna taarifa za baadhi ya wanachama ambao walipatikana huko huko Mabwepande, watatu, ambao mama, nitoe shukrani sana kwa mama mmoja ambaye ametambulika kwa jina la Mama Anania. Mama Anania huko maeneo ya Ununio, maeneo ya Ununio, alipowaona hawa vijana wawili, actually wawili, aliwachukua na akawapeleka. Alivyoona akasema, ninyi ni wa vijana wa Chadema, ninyi ambao mmepigwa. Akawachukua na akawapeleka hospitali, hospitali ya Kitengule, na akawalipia gharama za matibabu yeye mwenyewe karibia shilingi 280,000. Kwa nitoe shukrani zangu za dhati sana kwa mama huyu, Mama Anania, kwa kufanya huruma kwa hawa wananchi wanachama wetu wawili ambao walipatikana na hawakuja huku na walipata matibabu kule. Lakini pia ni washukuru wa Tanzania ambao kwa kweli kitendo cha jana kimetupa tafsiri nyingine tofauti sana ya solidarity ya Watanzania, jinsi ambavyo walichangia michango kwa ajili ya majeruhi na wote hawa walipelekwa hospitali, Wamepata matibabu na wote wamelipiwa matibabu na wote wamepata dawa, na tunaangalia namna ambavyo tunaweza tukapeleka hospitali zingine kwa ajili ya matibabu zaidi ili tusije tukapata madhara makubwa zaidi. Tuna mwanachama wetu ambaye ni mjumbe wa Baraza Kuu, Bi Hilda Newton. Mpaka sasa hivi kama ofisi zetu za chama hatuna taarifa zozote zilizo rasmi zinazoonyesha kwamba Hilda Newton yuko wapi. Tunachofahamu ni kwamba alichukuliwa na polisi, lakini jana kwenye taarifa ambayo Afande Muliro aliitoa mbele ya umma alisema kwamba aliyataja majina ya viongozi na wanachama ambao wako kwenye mikono ya jeshi la polisi, na pia alitoa taarifa kuhusiana na mtu mmoja aliyetoa taarifa kwamba ameokotwa katika ufukwe wa Coco Beach. Sasa taarifa kuhusiana na Hilda Newton kuwa kwenye mikono ya polisi haikutolewa. Kwa hivyo mpaka muda huu sisi kama ofisi ya chama hatujui Hilda Newton yuko upande gani. Tunachofahamu polisi walimchukua pale Kisutu wakaondoka naye kwenye gari, kwa hatujui wamempeleka wapi. Kama wamempeleka Ununio, kama wamempeleka kituo gani, hatuna taarifa yoyote. Tunachokijua ni kwamba walimchukua wakaondoka naye kwenye gari. Kwa hivyo jana tulitoa masaa kadhaa kwa jeshi la polisi ili waweze kuwarejesha wanachama na viongozi wetu wote ambao wako kwenye mikono yao. Basi mwenyekiti wetu, makamu mwenyekiti atakapokuja kurejista tamko hapa, basi na jambo hili tutalitolea uelekeo kwa jeshi la polisi ambao mashuhuda na watu wote waliona jinsi walivyomchukua Hilda Newton na kuondoka naye kwenye gari. Sasa kabla sijamkaribisha makamu mwenyekiti wa chama bara kuja kuzungumza na kutoa position ya chama, nitawaleta wahanga wachache watakuja kuzungumza kidogo tu ya mambo gani yaliyotokea ili tupate picha halisi ya kile ambacho kilifanyika na ambacho tunasema kimetufedhehesha sana, kimetia aibu na unajisi sana taifa letu, kwa sababu jeshi la polisi lilifanya uharamia kwa raia wake ambao walikuwa wanaenda mahakamani kusikiliza kesi kwa amani.